Ujambo na karibu sana mwanamichezo, tuje kuyazungumza yale ya kimichezo, kuja kupata mengi mengi ya kimichezo. Tuko World Cup, tutazungumza michezo mbalimbali ambayo imeendelea wiki ya nyuma, lakini pia na wiki hii imechezwa hatua ya 16 bora jana wakicheza Argentina na Misri, mchezo ambao umetazamwa kwa ukubwa sana na watu wengi wameutafsiri kwa ukubwa sana, hususani na mimi pia nimeutafsiri kwa ukubwa sana kwa namna ambavyo maamuzi yamefanywa jana. Tazungumza na Dossa Dos Santos mengi sana, nyuma ya kamera Mawala Bakari. Dossa, tumetazama mchezo wa Argentina na Cape Verde, tulikuwa wote wakati tunatazama ule mchezo.
Yes.
Moja ya kitu ambacho nilikiona ni kuhusiana na marefali ambao wanachezesha mchezo wa Argentina. Marefali wote ambao wanachezesha mchezo wa Argentina ni kama wanakaa sana upande wa Messi. Sasa nataka na wewe prove hivi ni kweli ambao anazungumza kwamba FIFA wapo kwa ajili ya Lionel Messi?
Kwanza niwapongeze Argentina kwa kufuzu hatua ya robo finali. Lakini vile vile pia nimpongeze Lionel Messi kwa kuendeleza kuonyesha kiwango chake cha ubora na ufungaji wa mabao. Bushiri, umeniuliza kuhusiana na mechi za Argentina na marefari. Kabla ya kuwajaji marefari, lakini unapaswa kutambua kwamba Argentina ni taifa kubwa. Vile vile Argentina lina mchezaji mkubwa duniani ambaye ameshinda Ballon d'Or mara 8. Hii ni heshima kwao. Lakini nitaungana na wewe. Kuna namna marefari wanazipa favor timu kubwa.
Hususan Argentina.
Kuna namna marefari wanakuja na matokeo yao uwanjani. Lakini Bushiri, kitendo cha Argentina jana kufuzu hatua robo finali kimeumiza watu wengi sana.
Ukiwemo na wewe.
Na hakiwa kuumiza kwa bahati mbaya, kwa sababu mchezo wa jana ni dhahiri shairi kwamba Misri alikuwa na nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Inawezekana marefari wa ndani, kimaanisha VAR, walikuwa na matokeo yao kwa sababu timu yao matokeo yao yalihitaji Messi zaidi kuliko Misri. Ukiangalia namna approach ya Misri walivyoichagua na ukiangalia Argentina walivyokuja kwa ajili ya ile mechi, on paper Argentina ushampeleka robo finali kwa urahisi mno. Jana kwa mara ya kwanza nimemshuhudia Lionel Messi analia.
Kwa mara ya kwanza.
Na hakulia kwa bahati mbaya, kwa sababu yeye mwenyewe kwenye akili yake anajua kwamba refa pia amesababisha sisi tuende robo finali.
Kuna faulu nyingi ambazo zimechezwa na Argentina. Kuna bao ambalo lilifungwa, bao la ambalo tulikuwa tunazungumza mimi na simu. Wakasema bao tayari limefungwa, bao ambalo lilikataliwa lile. Alifunga Ziko kama sijakosea. Pasi ilitoka kwa Hassan yule mwamba ambaye anapita wachezaji karibia 200, anacheza pembeni winga ile. Kutoka kwa Hassan lilikataliwa. Kwa namna ambavyo faulu iliyochezwa na iliamua VAR na faulu ukilinganisha na faulu zingine ambazo amechezewa kina Mohamed Salah na wachezaji wengine, ilistahili ile bao kukataliwa, Dossa?
Kwanza lile goli ni zuri. Moja ya counter attack bora sana ambayo Misri waliifanya ni siku ya jana kwenye ile mechi. Na yule Hassan, anaitwa Hassan yule jamaa mweusi.
Namalizikia Hassan jina lake.
Yule jamaa anajua mpira. Sishangai kwa kile kikubwa alichokifanya siku ya jana. Lakini Bushiri, mimi naweza nikaungana na refa kwamba ile ilikuwa ni faulu. Lakini refa anapaswa kutuambia kwa nini alikwenda kuikataa penalty ya Mohamed Salah. Ndio maana nikasema timu kubwa huwa zinapata favorite kutoka kwa waamuzi na kote duniani. Ukija Tanzania utakutana na kasumba hiyo. Ukienda Kongo utakutana na kasumba hiyo. Watu wangu wa Kinshasa wanajua hilo, kina Moses wale. Lakini ukienda kwa Misri wenyewe, wao wenyewe kuna nyakati wanapata favor kupitia kwa waamuzi wakicheza na timu ndogo. Lakini miongoni mwa mechi bora ambayo tumeshuhudia jana ni mechi ya Argentina na Misri. Kwangu mimi Misri alistahili kucheza robo finali msimu huu. Kwangu mimi Misri ametolewa, lakini hatuna deni naye kwa sababu ametupa kila kitu ambacho kama Waafrika tulikuwa tunakitaji. Lakini kwa sababu refa ni Mwingereza na Argentina na Uingereza wana mahusiano mazuri, si ndio? Ile ndio kwa ni sababu ya Argentina kwenda robo finali. Lakini hii sio sababu ya kumbeza Lionel Messi. Ni mchezaji mkubwa, kiwango kikubwa, lakini kuna nyakati lazima tuseme kwamba marefari wameipa favor sana Argentina kuliko timu nyingine.
Sasa ukiwa kama timu ndogo ni maumivu kiasi gani unapitia, kwa sababu ni kama unaingia uwanjani matokeo yamepangwa hivi, Dossa?
Hiyo ndio ni kasumba ya marefari dunia nzima. Na ndio maana kuna ligi, baadhi za ligi Bingwa anajulikana. Kuna baadhi ya mashindano bingwa anajulikana. Yaani leo hii mtu anakuambia bingwa asipokuwa Argentina bingwa atakuwa Ufaransa. Kwa nini? Kwa sababu ni mataifa makubwa. Hawazungumzii kwenye ubora kwa sababu ya mataifa makubwa. Lakini leo ukiangalia miongoni mwa timu inayocheza football ukasema yes, hii yupo Morocco. Spain pia juzi kaonyesha kiwango kikubwa. Lakini kwa sababu mashindano bingwa anajulikana, kwa sababu mashindano bingwa anaandaliwa, ndio maana vilabu hivi vidogo vinaonekana kama vile vinaenda kusindikiza mwizi, vinaonekana vinaenda kusindikiza mwenge. Lakini mimi nikwambie hakuna kombe la dunia ambazo Waafrika wamepiga mpira mwingi kama kombe la dunia hii.
Kuna walioamini ya kwamba Ureno ingechukua ubingwa wa World Cup, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kitu gani ambacho kimemwangusha goti Cristiano Ronaldo asibebe ubingwa na ameishia hatua ya 16 bora?
Kacheza na Spain. Ukiangalia statistic ya Spain na Ureno, wamekutana mara 10 ukiondoa na mchezo ule. Spain kashinda mara 2, Ureno kashinda mara 2, wametoa suluhu mara ngapi? 6. Ina maana kwa ajili ya ule mchezo wa juzi Spain ameshinda mara ngapi? Mara 3. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba Ureno alikutana na timu bora. Ureno kakutana na timu ambayo wanafahamiana. Lakini Ureno kwa nini amefungwa? Mipango kazi ya Ureno inaanzia kwenye fullback wa pembeni ambayo tunamuita nani? Nuno Mendes. Kamwangalie Nuno Mendes kwenye mechi zote alizocheza na Spain. Ureno kashachukua ubingwa wa UEFA League ule, National UEFA League, akipambana na nani? Na Spain. Na ile yote kaangalia ile mechi Bushiri vizuri kabisa, unamuona kabisa Nuno Mendes alikwenda kuibeba timu yake mgongoni. Wakati mwingine Mungu akupi unachokihitaji, anakupa unachokitaka. Ndio maana Nuno Mendes akapata majeruhi, Spain wakaendelea kutawala mechi.
Pengine alivyotoka Nuno Mendes na kuingia Nelson Semedo ndo mpango kazi wa Ureno uliishia pale. Lamine Yamal akawa anapita kama
Mimi alivyotoka Nuno Mendes baada ya kuomba tukasema mechi imekwisha. Kwa hiyo baada ya kutoka Nuno Mendes kwangu haikuwa surprise Ureno kutolewa. Niliamini. Kwa sababu ili wafunge Spain lazima uwe una dominate mpira kuanzia golini kwako mpaka kule kwao. Katoka Nuno Mendes kaingia Semedo. Semedo hana ubora wa kumfikia yule. Nuno Mendes ni beki. Na si beki tu, leo hii ukitaja miongoni mwa beki bora duniani basi utamtaja Nuno Mendes. Kwa hiyo inawezekana kwa kiasi kikubwa kutoka kwake ndio kumewapa faraja Spain kwenda kushinda ule mchezo.
Kuna wanaoamini kwamba kuna mpango kazi unafanyika kumuondoa Cristiano Ronaldo na kumfanyia magumu sana goti wa dunia, goti wa Ureno. Ukitazama kuna baadhi ya faulu ambazo alikuwa anachezewa inaonekana ni faulu za kawaida sana, lakini zile faulu ukikompare na faulu ambazo anacheza Lionel Messi, marefali wanakuwa wanapendelea sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini hivyo?
Mimi kwangu mimi kati ya Ronaldo na Messi utofauti ni makombe tu. Messi kachukua World Cup ambalo Ronaldo hajachukua. Ronaldo kachukua Euro ambalo Messi hakuchukua. Lakini kwenye ushindani wa ndani ya uwanja mimi nitaondoka na Cristiano Ronaldo.
Kwa nini?
Amefanya makubwa. Kawaangalie Ureno kabla ya kuwepo Cristiano Ronaldo hakuwahi kushinda taji lolote la national team. Uwepo wake umesababisha kuirejesha Ureno kwenye ramani ya soka duniani. Leo hii ukitaja miongoni mwa timu 5 bora duniani yupo Ureno. Na kwa nini yupo? Kwa sababu yupo Cristiano Ronaldo. Ukiangalia Argentina huko nyuma ameshachukua kombe la dunia. Kwa hiyo Argentina inaweza ikachukua kombe la dunia bila nani? Bila Messi, lakini Ronaldo ameshindwa kuchukua kombe lolote mpaka afokuja nani? Ronaldo. Umeona utofauti wao? Kwa hiyo kwenye viwango inawezekana Messi amemzidi kwa nani? Kwa thamani ya kuchukua Ballon d'Or Ronaldo, aidha kwa sababu ya upangaji wa matokeo ya kwenye tuzo, si ndio? Lakini mimi bado naamini ndani ya dakika 90 mimi binafsi nitaondoka na Cristiano Ronaldo. Kwa sababu Ronaldo kamwangalia vizuri Bushiri. Ronaldo kacheza ligi kuu, katuprove kwenye ligi kuu bora duniani Uingereza, na bado akawa Ballon d'Or, akashinda pale. Akashinda UEFA Champions League. Lakini Ronaldo akarudi tena Spain, akashinda UEFA Champions League mara 4 ambazo Messi hajawahi kuchukua hizo. Ronaldo akatoka pale Spain akaenda wapi? Akaenda Italy. Bado akachukua makombe. Katoka Italy kaenda wapi? Saudi Arabia, karudi tena United. Kacheza vizuri, kafanikiwa. Katoka Uingereza karudi tena kule wapi? Saudi Arabia, kafanya makubwa. Nionyeshe safari za Messi kwenye football. Sababu ukimzungumzia Messi unamzungumzia Barcelona.
Ukitaja ubora wa Messi unauzungumzia Barcelona.
PSG alishindwa.
Akashindwa PSG na akaenda kushindwa PSG ambayo ilikuwa ina watu kweli kweli wasaidizi. Kwa hiyo kwangu mimi kati ya Ronaldo na Messi, mimi binafsi ndani ya dakika 90 nitaondoka na Ronaldo, Messi nitamwacha.
Hivi kwa nini Ibrahimovic anamchukia sana Cristiano?
Kwa sababu aliwafanya Ronaldo Ibrahimovic hajafanya.
Unaona kinachopelekea kumchukia.
Alivyofanikiwa Ronaldo, Ibrahimovic hajafanya. Lakini vile vile Ibrahimovic kacheza Manchester United. Si ndio? Ronaldo kacheza Manchester United. Nenda pale kwenye documentary ya Manchester United waulize nani mchezaji bora kati ya Ibrahimovic na Ronaldo, watakwambia Cristiano Ronaldo.
Messi ametengeneza historia nyingine ya kuwa mchezaji bora peke yake World Cup kwa kukosa penalty 4. Yeye ndo ametengeneza hiyo rekodi. Rekodi nzuri hiyo labda kwa Lionel Messi.
Penalty kila mtu anakosa, lakini lazima tukubali kwa mchezaji mkubwa kama Messi kukosa penalty ni rekodi mbaya. Kama ilivyo akifunga ni rekodi nzuri, basi pia kama ilivyo akikosa pia ni rekodi mbaya. Lakini mimi ubora na uwezo wa Lionel Messi na uheshimu na pia naupenda sana kwa kiwango anachokionyesha.
Shukrani sana Dossa Dos Santos huyo, tumezungumza mengi sana kuhusiana na World Cup. Amezungumza yeye ni shabiki wa Cristiano Ronaldo, lakini Messi Lionel anapendelewa na maarifa yake, anajitahidi anacheza vizuri. Na mimi naungana naye Shabani Bushiri, Mawala Bakali nyuma.